Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuwa nikipokea malalamiko mengi na mashtaka mengi toka kwa akina mama kwamba waume zao si wale tena ambao walikuwa nao Afrika. Sasa mwanamume anaweza akachukua takriban mwezi mzima hajawa karibu na mke wake, na anapomkurubia mke wake basi mambo yote yanapelekwa kijeshi jeshi, jambo ambalo linaenda kinyume na sunna za mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Nimeona tujaribu kuizungukia hadithi hii. Kwa wale wanazuoni wa elimu ya hadithi, ninawakumbusha ya kwamba hata kama hadithi hii ina udhaifu fulani, lakini inayatoa mafunzo tosha sana na mazuri sana ambayo yanaweza yakatusogeza mbele katika mambo yetu ya kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, la yartami ahadukum ala mraatihi kama tartami albahima ij'alu bainakum wa baina aljimai rasula qila ya rasulallahi wama huwa rasulu qala alqiblatu walkalami. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuonya wanamume kuto kuparamia wake zetu kama wanyama wanavyofanya, wanavyoparamiana. Hawapeleki message kabla ya ibada, hawana ujumbe wowote kabla ya ibada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutufundisha anasema, wekeni baina yenu na baina ya ibada ambasada, wekeni mjumbe baina yenu na baina ya ibada ya watu wazima, ibada ya watu wakubwa. Masahaba walimuuliza, ya Rasulallahi, huyo ambasada ni yupi tena? Huyo mjumbe ni nani tena? Mtume sallallahu alaihi wasallama akawajibu, na hapa ni sehemu ya nyie kufungua masikio yenu tumjue huyo mjumbe ambaye yupo katikati ya sisi wanamume wenye wake na wake zetu. Sallallahu alaihi wasallama ni mwalimu wa kila jambo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mwalimu wa kila jambo, anatufundisha mambo mazuri mazuri ili na sisi tujaribu kuwa watulivu katika maisha yetu ya kila siku. Huwezi ukapata utulivu na huku mkeo ni mwenye ghadhabu. Hapana. Huwezi ukapata utulivu na mkeo ni mwenye kusononeka. Hapana. Ili kumliwaza mkeo kwa kile ambacho na wewe unaliwazika nacho, ni lazima umwandae. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama maandalizi anayaweka wazi, anazungumza kwamba lazima pawepo ambasada, lazima pawepo mjumbe baina yako na mkeo, na mjumbe mwenyewe ni kiss, French kiss, busu motomoto na maneno laini. Maneno laini, waja wa Mwenyezi Mungu, yanamtoa joka mkubwa pangoni. Maneno laini yanafuta udhia. Maneno laini ni sadaka mume kuyafanya kwa mkeo au kuyatamka kwa mkeo.
Usizungumzi na mke wako lugha ya jeshini, ni makosa. Usizungumzi na mkeo lugha ya mitaani, ni makosa. Zungumza na mkeo lugha iliyokuwa laini. Hata jabari kama Firaun ambaye alikuwa anatisha na akathubutu kabisa kupanda ngazi kuzungumza ya kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu mkuu. A'udhu billahi an nakuna minal jahilin, Mwenyezi Mungu atulinde kuwa katika watu majahili. Anajigamba pamoja na ukubwa aliokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo na ufalme wake na mali zake. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma Musa alimwambia, nendeni na mumwambie qaulan layyinan, maneno laini ambayo yanachujwa kwenye amplifier na equalize, maneno laini, la'allahu yatadhakkar. Kwa maneno laini aweza akakumbuka kwamba hapa labda nimekosea, au yakhsha, au akasema haya maneno yananifika kabisa, naweza kuwa mimi ni mkosefu, acha nimuokope basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi zangu, maneno laini siku zote yanajenga. Maneno laini siku zote yanakuza umoja. Achilia mbali kwa mkeo, hata kwa mwanao anahitaji maneno laini, ili naye kesho aje kuwa mlaini na mwenye maneno mazuri kwa mke wake. Maneno laini yanajenga jamii, yanaifanya jamii inakuwa kubwa. Ni pale kwamba yanapunguza talaka. Usitazame kwamba unamwambia mkeo maneno laini imetosha. Hapana, yale maneno laini pia wanayaiga watoto. Wakiolewa watakuwa ni wengi wa maneno laini katika majumba yao. Wakioa watakuwa ni wengi wa maneno laini katika majumba yao. Moja katika maneno laini ni pale mkeo anakwambia, mme wangu, nataka kuzungumza na wewe. Umeingia tu, unachoka, unaanza kumwambia we naye bwana, hauna akili, una adabu, unajua mimi nimetoka kazini nimechoka. Hapana. Kama anakwambia nataka kuzungumza na wewe, ameyapanga kwa muda, ameyatayarisha. Ikiwa kama utakuwa umechoka, mwambie my everything, my love, my wife, my banana, my nanasi, my mango, my carrot. Nimekusikiliza, lakini unasemaje kama utanipa nafasi kidogo nilale ka usingizi, halafu nikiamka tuzungumze? Hata mimi mke wangu nina hamu ya kuzungumza na wewe, kwani wiki nzima hii ninakuona umekuwa mzuri sana kama mwezi wa Arizona unapoandama. Naam, unamwambia hivyo mkeo. Atatoka, atakwenda kujitazama kwenye kioo, alinganishe maneno yako na vile anavyojiona. Sasa wakati wa kuzungumza naye, kwa kuwa umekwisha msifu, atazungumza na wewe kwa kujishibedua. Anajishibedua, na kujishibedua kwake ndiko kutakapo ongeza raha kabisa ya mazungumzo. Kule kujishibedua kutaongeza raha kabisa ya mazungumzo. Kwa hiyo mpenzi wangu katika imani, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano kalimatan tayyibatan, wa maneno mazuri, kashajaratin tayyibatin, ni kama mti mzuri, matawi yake yako juu na mizizi yake chini iko imara. Ukiwa mwingi wa maneno mazuri nyumbani kwako, mizizi ya huba, ya upendo, ya love, ya amour, ya urukundo itakuwa imara. Sasa Allah anaendelea kusema mti ule si kama kwamba tu matawi yake yamepanda juu na kivuli kizuri, bali hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayadribu Allahu al-amthala linnasi, na mifano hii Allah Hawapigii wanyama, anawapigia watu ili wapate kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an. Sasa tukumbuke na sisi tuwe na maneno mazuri kwa wake zetu, tuwe na maneno matamu kwa wake zetu. Allah anautoa mfano huu kwa watu wakumbuke, wazungumze maneno yaliyokuwa mazuri sana kwa wake zao. Wapenzi zangu katika imani, mke anaitwa kwa majina. Ndiyo umemuoa ukaulizwa, umekubali kumuoa Aisha, umekubali kumuoa Khadija, umekubali kumuoa Firdaus, umekubali kumuoa Mariam, umekubali kumuoa Zena, ni wewe umekubali kumuoa Nasra? Unaitika naam, nimekubali. Lile jina liweke akilini, amepewa na baba yake na mama yake, ni milki yako toka siku umekabidhiwa. Hebu tafuta jina lingine la kumpa. Kama huwezi, sema nikufundishe. Sema hapo ulipo, shekhe nifundishe, nakuja. Yapo majina kwa wale watu wanaishi Burundi na Rwanda, mashariki mwa Kongo, hata baadhi ya maeneo ya Uganda. Hebu fikiria haka kajina nataka kukwambia umwite mkeo pale ambapo yupo karibu na wewe. Chukua mkono wako muweke begani, halafu zungusha uso wake, mkono wake umekaa shavuni mwake, alafu unampush kidogo. Usimpush kwa nguvu, ni binadamu. Alafu ulipewa huyu mke akiwa laini sana kama keki. Push kidogo tu, halafu na wewe jipush. Mtazame, mwambie kirezi chanje. Atashtuka, atashtuka kwa sababu kama alikuwa hajui maana kirezi chanje, ikirezi ni medani ambayo wafalme zamani walikuwa hawaoi mpaka wanunue kidani hicho kinashika kwenye mnyororo sheni ile, halafu kidani kinakaa hapa, huwa kinatengenezwa kwa dhahabu almasi wakati mwingine. Sasa kile kidani mke wa mfalme akitaka kutoka huwa anavaa kile, kila mtu akimuona anasema huyu ni mke wa mfalme. Wengine hawawezi wakavaa kile kidani. Kwa hiyo unamwita mkeo na unamfananisha yeye na kidani cha mke wa mfalme. Atajisikia faraja sana, mkeo atapenda sana, unamwita hivyo. Na akiwa mbali, usithubutu kumwita mkeo we Zena, we Aisha, we Nasra, we Firdaus. Majina haya mazuri, kwa maana naweza nikatafsiri kama muda unaweza ukatosha, lakini basi we maana yake nini? Hii we maana yake nini? Sasa sikiliza nikwambie, mtoto wako hata akiwa tumboni mwa mama yake, ile we anaisikia, anaweka kakiwa kapo nyumbani kanacheza, we kanasikia. Sasa katakuwa kanawaona wageni, we we we. Ni baba umemfundisha. Mke haitwi we, hata kama amefanya makosa makubwa haitwi we. Hapana, unaweza ukamwita my everything, maana mle ndani hamna yeyote ila yeye tu, atajua ni yeye ndio unamwita kwa sauti, utasikia naitika be au labaik mme wangu Na hiyo ndo raha yenyewe. Sasa anakuja anatembea kwa mapozi anatembea kwa mapozi. Basi akiwa anakuja, wewe chukua dole gumba iweke mdomoni, kuwa unainyonya tu dole gumba. Kitendo cha we kunyonya dole gumba, kitendo cha we kunyonya dole gumba kisaikolojia kitamwathiri sana pale atakukuta, atakwambia we naye umekuwa kama mtoto mdogo. Hiyo ndio raha.
Hiyo ndio raha yenyewe. Mwambie basi tena, wataka nideke kwa nani kama sintodeka mbele yako, ewe malkia wangu, ewe malkia. Unaona, mke unamwita malkia, mke ndiyo ni malkia, ni queen wako wewe, ni first lady wako wewe. Sasa asipokuwa hivyo, wewe unatarajia kwamba unaye mwingine? Hauna mwingine. Sasa mwite kwa hayo majina yaliyokuwa mazuri. Na jambo lingine la muhimu la kuwafanya kina mama siku zote wasiwi wanapata tabu ya kukaa wanatetereka. Kina mama wanapata tabu. Naomba unisikilize, nimekaa kabisa kabisa, unisikilize kwa makini. Kina mama, kitu ambacho kinawafanya wasiwi na angalao appetite, mimi niseme kwa lugha hiyo, ni kuchoka. Mama anachoka. Mama anaamka asubuhi kutayarisha watoto, huyo mama ndo anapika, huyo mama tena anakwenda sokoni. Jua kali kama la hapa Arizona, ni jua linatafuta kabisa kusifiwa. Hata kama ana gari hapo na kuna air condition, lakini kumbuka kule nyumbani kule hiyo gari ipo wapi? Hata huku wanachoka. Sasa unamkuta mama watu 10, tunaita Umoja wa Mataifa, watu 10, anasonga ugali, anasonga ugali, mama anafanya mazoezi ya nani? Haya mazoezi anafanyaga huyu sijui Sofapaka, sijui nani huyu, hawa vitoto vimekuja kuja juzi kina Mahiwedha, anafanya mazoezi. Wewe sikiliza nikuibie siri. Kama unataka mkeo yale mazoezi kwake iwe ni faraja, unataka mazoezi iwe faraja, naona bora nisimame kwanza. Kama unataka mazoezi iwe faraja, basi nakushauri jambo moja. Unaporudi toka kazini, mtoto wa watu au binti bwana ameisha kupokea, jambo moja unaweza ukafanya ni kumwosha miguu. Hebu tazameni maji hapa, maji ya bure, maji ya kutupa. Sky mnalalamika, oh, shekhe kasema nini na nini. Maji hapa huchoti kwenda mbali. Hata ukipita hapo unaweza ukapaki gari lako hapa ukachukua maji. Mbona mimi nimefika hapa? Unachukua tu maji vizuri sana. Basi chukua beseni la rangi ya pink, pink. Usendi ukachukua papo au rangi ya ajabu ajabu, kenda ukachukua rangi nyekundu, kenda ukachukua rangi nyeusi. Wewe mwanamume mwenzangu, unalikoroga utalila mwenyewe. Tena unalikoroga kweli na shubiri. Nakwambia usiji kwangu mimi shehe nianze kutoa mada za ajabu ajabu. Nakwambia unalikoroga. Haya mafunzo mimi nakufundisha wewe, elewa hivyo. Tena nimekaa miezi miwili na nyongeza kidogo Marekani, nawaambieni ndiyo, geuzeni na badilisheni tabia zenu. Chukua maji, msifanyi kwamba hapa ndo tayari mumefika, kwa hiyo mtawaonea kina mama. Mimi silikubali hilo, hamtowaonea. Mimi nitakwambieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na wake zake. Chukua maji, weka kwenye beseni la pink, chukua kitaulo cha rangi ya pink, kiandae. Unaandaa kitaulo chako, halafu yale maji yana uvuguvugu yasiwi na moto sana, weka miguu ya mkeo, halafu anza kuisponge, unaiosha. Baada ya kuiosha, unachukua brush, unapitisha eneo la vizaka. Usilalamika na kuchania shuka, umetaka mwenyewe. Pitisha brush, pitisha brush. Ukishapitisha brush kwenye miguu yake taratibu kabisa, usimuumizi, usimuumizi wewe, usimuumizi. Miguu yake si chuma, nakwambia. Wewe usitazami wewe ulivyokuwa na miguu migumu kadhani na ye ni hivyo. We ni mwanamume. Arijalu qawamuna ala nisai. Msileti qawamuna kwamba ni kwa ajili ya kuoa mke mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Mnakaa mnatumia Qur'ani vibaya.
Hii ni kwa mambo yote ikiwemo ya kuto kumpiga, kumnasihi, kumwemelea, kumpikia, kumvisha nguo, kumfulia. Vyote we mwanamume unaweza ukafanya. Akivifanya mkeo ni ihsani na ni fadhila, Allah anamzidishia thawabu. Na kina mama, kimbilieni hizi thawabu. Mtanisamehe kwa milio milio ya magari. Hapa ndo niko barabara kuu kabisa, magari yanapitapita, malori mnaita remorke wengine na kadha wa kadha. Mtanisamehe mimi, hayatonifanya mimi niache kuzungumza. Mimi nitaendelea kuzungumza tunanyie. Leo niko na akina baba, ninasema unaiosha miguu, unaisponge, ukiitoa pale chukua mafuta ya nazi. Watu wanasema mafuta ya nazi yatapatikana wapi? Mimi nimekuta supermarket za hapa kwenu kina Walmart, sijui kina nani, majina mengine ya masupermarket hata sijui kuyataja, nikiyataja nitayataja kindengereko ndengereko. Nasema nimekuta kwenye masupermarket pana mafuta ya nazi, mpaka juisi ya nazi ipo na juisi ya maji ya nazi ipo. Alafu anza kumpaka mkeo miguuni na huku unainyosha. Sikiliza, ukifika kwenye dole gumba pale, tulia, tulia sana. Tulia sana pale kwenye dole gumba, tulia sana sana sana, kwa sababu mishipa mingi ya fahamu inapitia pale, mishipa ya fahamu inapitia pale. Kwa hiyo unapofika pale, tulia sana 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 sana, utakuwa unazibua mishipa yake, mishipa yote utakuwa unaizibua. Ewe mpenzi wangu katika imani, ukimaliza hilo basi unaweza ukafanya sponge nyingine ndogo ndogo kama mabegani, kiunoni, unapitisha mikono katikati ya nywele kuanzia utosini mpaka huku nyuma, unaichukua mikono yake unaivutavuta namna hii, halafu unamwambia mke wangu, nakupenda sana. Unajua mke wangu, nilikuwa kazini, nilipofika kazini pale nikaomba maji ya kunywa, nikakuona kwenye glasi unacheka, unatabasamu. Mke wangu ni balaa, unanifuata mpaka kwenye glasi kazini. Mke wangu, hivi si utaniua? Mke wangu, moyo wangu umekwisha uchukua, umeufungia kwenye kabati ya kifua chako. Sasa unaniacha na nini? Na kwa ninaendesha gari nikipishana na gari nyingine ninadhani kwamba unaweza kuwa ni wewe. Haya ndiyo maneno. Sasa wapenzi zangu, kuna jambo moja lingine kubwa sana, hebu lieleweni hili jambo. Anasema Imam Azurqani rahmatullahi alaihi katika kitabu chake ambacho alikuja kutafsiri kitabu cha Al-Muwatta. Katika kutafsiri kitabu hicho kuna hadithi aliziweka, na anasema kama hadithi hizo amezitoa katika Adabul Mufrad ya Imam Bukhari rahmatullahi alaihi rahmatan wasia. Sasa ameleta hadithi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, tahadau, peaneni zawadi, fa innal hadiyata tudhhibu wahara sadri, hakika katika kupeana zawadi kunaondoa jakamoyo la kifua. Wapenzi wangu katika imani, tazameni maua ni mengi tu, maua yamejaa. Yaani unaweza ukakata ua tu kama hili hapa, ukakata ua hili hapa ukalificha ndani ya gari, ukampelekea mkeo, ukamwambia mke wangu, nakupenda sana sasa hivi nimekuwa kama kichaa, popote pale ninapotembea ninaona ua nalileta kwa ajili yako. Mke wangu nakupenda sana. Unachukua ua unampa. Lakini isiwi kila siku unakata maua tu, siku zingine nunua chocolate. Ukitaka sawa sawa umweke vizuri, kabla ya kulala mpe chocolate, alafu mpikie tangawizi, mpe tu vikombe tudogo tudogo twa kahawa tutatu tule, anakunywa na unamlisha chocolate, basi ninadhani hutopata taabu. Na kabla ya kumpa ua unalibusu kwanza.
Naambia mke wangu nakupenda sana. Jamani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua kuwabembeleza wake zake. Alikuwa siku zingine anaambia masahaba, tangulieni, nendeni, mimi niko na mama yenu. Basi anakaa na mama yetu Bibi Aisha, anamwambia tunaweza tukashindana hapa kukimbia. Basi wanashindana kukimbia. Siku moja Bibi Aisha alimshinda, na siku nyingine Mtume akasema nilikuachia, sasa ninakushinda. Bibi Aisha alipopiga kelele akamwambia, hadha bitilka sabaqa, hii nalipiza. Mara ya kwanza uliniacha, sasa nami nalipiza. Basi Bibi Aisha anatoka pale hali ya kuwa na furaha, anasema mara ya kwanza nilikupita, lakini nilikushinda mbio ya Rasulullah. Hiyo ndio raha. Wapenzi katika imani, shukrani za dhati ziende kwa Sheikh Abdullahi, kamerameni wangu ambaye amejitolea kwa hali na mali katika kuchukua video mbalimbali ambazo mtakwenda mnaziona mwanzo wenyewe kuona video hii hapa YouTube isiwe ndio mwisho, hapana, zingine zinakuja kila baada ya wiki mbili au tatu, mtafuata zingine. Kuna ambayo nimezungumzia madhara ya kuteta, ifuateni msikie visa moto moto. Namwomba Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh Abdullahi kheri nyingi, yeye na wazazi wake Firdausi insha Allahu taala. Kadhalika Mwenyezi Mungu awape kheri na fadhila Waislamu wote wa Arizona. Kwa ukweli mmeonyesha kwamba nyie ni namba moja, namba mbili watafuata baadaye insha Allahu taala.